Bas, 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 mpenzi mtazamaji, ukiwa popote pale ulipo, tuko ndani ya Autopedia na tuko kwa gari inaitwa Kia Sorento. The year is 2013. It is a KCZ 2200 cc. 2.98 miles. Hey! Only in Autopedia, my friend. Kitu safi, mahali safi. Sasa viongozi, kama venye mnaona katika mkono wangu wa kucheka, mkono wa kushoto, tuko na msanii hatari sana, msanii moto, msanii ngori kutoka BOONDOX. Genge la BOONDOX ndani in the building.
Tani Taniwa wewe noma sana.
Ati taniwa.
Mkono wa kulia ni gani bete?
Tuko na Exray manze. Exray unasemaje?
Mkono wa kulia ni gani?
Mkono wa kulia. Najua kushoto ni ya left.
Sasa ya kulia mtu ulia nayo ama.
That means hii ndio ya kulia. Sasa unajua kwa nini inaitwa ya kulia?
Yeah.
Juu ukichezea mtu hii ndio itafanya ulie.
Oh.
Hapa sasa hivyo unajua unaweza pata ndio sababu inaitwa hivyo, lakini
Yeah. Lakini ya Waswahili jua wanatupenga majina zingine manze.
Waswahili kulikuwa na wahenga, lakini sasa hizi tuko na wagenge.
Eh, jo. Siku hizi ni wagenge.
Ndio hawa sasa. Alafu sasa wagenge ni kina Jua Kali.
Genge la BOONDOX.
Sasa hizi tuko na wagenge tone, mtu wangu.
Wagenge tu.
Ndio hawa sasa.
Wanyama ongeza hiyo tone.
Exray in the building. Unasemaje bro?
Niko fiti.
Bro, sasa hii show inaitwa Car Chonjo. Kama venye umesikia hii gari, hii ni gari hatari.
Karada.
It's only in Autopedia unapata gari noma hivi, so inaitwa Car Chonjo, yani gari chonjo.
Na ni kinoma jamani, nasi niko kwa kindege manze.
Si ndio? Si ndio?
Ah, jameweza mbaya.
Bro, nipigie story yako kutoka ulienda shule wapi? Primary.
Mimi nimesoma shule mingi manze. Mimi nimesoma shule kama 40. Kama 40 manze.
Number 1.
Shule yangu, shule ya kwanza nilianza shule fulani ilikuwa Eldoret.
Elda.
Inaitwa Kandi.
Kandi.
Kandi, inaitwa Kandi.
Kandie,
Ilikuwa Eldoret, kutoka huko nikakuja Kayole, shule fulani inaitwa Imara Primary School.
Imara.
Nimesoma Imara, kutoka hapo tukaenda Kibera, kuna shule fulani ilikuwa inakaa kiploti fulani hivi, hata sikumbuki jina hiyo shule ilikuwa na jina. Ah, nikakuja shule ingine bado Ruiru, nikasoma Ruiru.
Ruiru.
High school Ruiru Boys bado still, nikarudi nikaenda nikasoma shule fulani inaitwa St Charles.
Ruiru Boys. St. Charles.
Iko Lenana huko hivyo. Yeah, mashule manze nimezunguka manze, noma sana.
Ulimalizia wapi? High school.
Palimalizia Ruiru Boys, Ruiru Boys, ni Ruiru Boys.
Ruiru Boys. Hizi mashule, mbona ulikuwa unachange hivyo, ulikuwa criminal?
Usikii sasa mkorongo alikuwa na amanga amanga sana.
Au niyo mabiashara biashara?
Unakaa hivi siku moja, kesho yake unakuta. Unajua sasa sisi tulikuwa tunakaga kwa zile maploti fulani, unakuta ulikuwa umeenda shule umerudi jioni unakuta kuliamwa. Unaulizwa yaani hujui kwenyu?
Jirani ndiye anakuambia mamako alikwambia uende Umoja.
Alihama kitambo. Sasa usikii mimi nakuja naambiwa na best yangu ati mamako amesema ongea naye kwa simu. Sasa mimi namuuliza, mam kwani ulihama na hukuniambia? Na sasa ni saa 7 manze. Sasa tulikuwa tunahama hivyo mbaya, tulikuwa tunahama.
Noma noma. Unajua ni poa pia. Saa ingine watu hiyo hawezi elewa na hiyo inaumizanga mtoi, lakini
Sasa hiyo nimekatia kadema hapo hivyo mtaani.
manze.
Alafu nasikia tumehama tena jangarada.
Inabidi tena ma heartbreaks.
Heartbreak sasa. Unapatana mnalia usiku mbaya.
Exray. Noma noma. Umenichekesha. Cheki, sasa hii usanii ulikuwa unaipiga piga kutoka primary ama high school?
Manze. Hiyo sasa nilianza primary. Kuna day fulani mkoro wangu alikuwa anaenda kesha, nilikuwa class 4. Kwendaga kesha napatana, wasi wanaimba huko mbaya. So unajua kesha kitambo ilikuwa form, ilikuwa
Kesha bro, kesha ndio ulianzia kuimba.
ulikuwa unasema ukisikia ati mtu ameenda kesha ni kama umeenda club. Wewe hata ushikiki.
Alafu nini ili happen kwa sababu Kesha na BOONDOX GANG?
Sasa ni kanisa. Kanisa tulikuwa tunapiga, ngoma yangu ya kwanza ya kurekodi ilikuwa gospel. Sasa after hapo tuliambiwa na kanisa fulani, ni aje mkiimba hii ngoma, tutasaidiwa na kanisa nini nini.
Mli upload YouTube niangalie.
Nikuja tujai upload hiyo ngoma YouTube, tujai upload YouTube. Nilitoa saa mbio sana.
Oh.
After tumeingia huku. Sasa reason tulitoa hiyo ngoma, so hao wa kanisa walianza story mingi. Walianza wakasema ati hatuwezi patiwa kwanza chance, ati kwanza kanisa ina focus na Na politics.
Eh.
Unajua makanisa mingi siku hizi ni politics. Wakicheki mwanasiasa amekuja sasa nini nini.
Kanisa siku hizi ni power power tu.
So hivyo ndo tukacheki kanisa hata si ukweli. Tukasema cheki tutafute kitu kingine ya kufanya manze.
Mkasema
Tukarekodi ngoma fulani inaitwa I Wish Boondocks, iko YouTube.
I wish hiyo iko YouTube.
Hiyo hakuna mtu watu wengi hawajasikia manze. Ilikuwa ni love song fulani hapo tumejichocha tunasikia I Wish Boondocks.
I wish by
Tumejichocha hapo sinema Justin Bieber hapo mbaya.
sasa hizo mlikuwa mshapatana na Rende.
Ndio hiyo hapo ya kwanza. Sasa tumepatana na Rende, sasa hiyo ni Rende hata tumeiba kilami hapo mbaya. Tunajua hapa sasa sisi hapa hata kina Drake watu wezi.
I don't want no more. I'm done. I'm done with this shit.
Please, please, you have to listen.
I'm not listening to anything. I'm done.
Sasa hiyo tumejichocha hapo mbaya.
Okay, you're done. Sawa. Bitch, you tripping now. I wish you was. Never mind. Crazy talk. Supposed to love.
Kali.
Tukitoa hiyo ngoma tulikuwa naimbaga genge tu ya kitambo before. So kila mtu akatuambia genge manze ziende international nini nini. Tukakaa chini tukafikiria sasa hapo tutapiga ngoma gani ama tupige ngoma kama za kina Drake. Lakini sasa unajua shida just pocha kuambia, unajua Kenya inakuwa na shida moja.
Kwa hivyo mlianzia na hizo.
Ukianza kuimba English wanakuweka level moja na Drake. Sasa wewe lazima utoe ngoma kali kushinda ngoma ya Drake.
Kama Drake.
Unaona? Wewe sasa unaishi mtaani, wale jamaa wanaishi lifestyle yao ndio wanaimba tu real. Sasa hii ndio kitu tuka change, tukatoa ngoma fulani inaitwa Sparta. Sasa after hapo Tukaachana na hiyo nguluge ya Drake, tukaona iwezi.
Mkaachana na lugha ya Drake. Sa before tufike hapa, nimerealize umeniambia story ya hii ngoma inaitwa I Wish. Kabla hata uniambie mlipatanaje? Kwani mlikuwa shule moja Ruiru?
Tulikuwa mimi na Maddox tume grow up mtaa moja.
Okay.
Maddox alikuwa jamaa fulani hapo. Maddox alikuwa anakaga conman. Alikuwa anapenda ukipata naye kwa road hapo anakupiga makiswahili mbaya. Sasa tulipatana na Maddox tukafungua ka biashara fulani hapo, tulikuwa tunauzanga skate, tulikuwa tunauzanga nini Chavez, tu tobacco.
Oh.
Ndio tulikuwa tunauza hizo vitu mbaya, tulikuwa tunajifanya Masai hapo mbaya.
Mlikuwa mapedi wa tobacco.
Mapedi wa tobacco. Alafu tulikuwa na movie shop, tulikuwa na movie shop fulani hapo tumefungua Gizo.
Okay.
Tukakapiga piga hiyo movie shop nini nini. Tukaanza kuuza, tukasema moja tukakaa hivi chini tukasema hai. Na sisi tunaweza enda kwa kanisa tuende tu form ki group fulani hapo.
Kwa church bado?
Sasa hiyo ni church nyingine sasa.
On
Sasa si ile church ya kwanza. Hii ni church fulani ilikuwa ina haiko story za church church, lakini ilikuwa inatoleaga form nini nini za drama, mastori ka hizo music group. Tuende huko tunapiga mariaso huko, tuende tunapiga ma freestyle huko nini nini.
Usanii mnaipenda mbaya.
Mbaya mbaya. Ndio tukapatana na Odi. Odi alikuwa ametoka Ocha, Odi alikuwa ametoka Murang'a. Tukapatana na yeye, tuka link up, tukaunda group. Na group ikakaa hivyo sasa ndio tukajiita Boondocks.
Odi ni wa Murang'a ya ukweli, ame grow up Murang'a.
Odi amegrow Murang'a. Alafu alikuja akaishi 44.
Oh.
44 ilikuwa kwa sizi yake, alikuwa anakujaga 44 mara moja.
So umepatana na Odi wa Murang'a kwa church.
Kwa church.
Odi wa Murang'a pia ni wa church.
Odi wa Murang'a kwanza alikuwa kijana mzuri sana. Mimi mpaka tulikuwa tunaona ni snitch. Sasa ukiwa unajua haufai kuwa too good. Vitu kama kanisa miss, na vitu kama hizo, Odi wa Murang'a alikuwa number 1 mbaya.
Ala. Buda bado nyi huenda church?
Si huenda church. Lakini church yetu siku hizi tuko na church yetu.
Yenu like mmefungua yenu ama?
Tuliona, unajua wanasemanga your body is the temple of God.
Yes.
Sasa mimi niliprefer niunde yangu. Najiokotea sadaka zangu najiwekea.
Noma noma.
Jo.
So hiyo ni mwaka gani? After high school, si ndio?
Huyo ni mi nilimaliza 2014. So Odi wa Murang'a
Hiyo harakati ni nini mpaka mkapatana mkatoa hii ngoma ya kwanza ni mwaka gani?
hii ngoma hata kutoka hata ni YouTube tumerudisha juzi, ilikuwa imetoka kitambo, ni ngoma ya 2015. Tulipatana hiyo 2015 around, alafu tukaamua by the way tunafanya nini? Tutoe ngoma manze, tukani tuko wasanii sasa, tuko wasanii ile serious mbaya. Tukaanza kupiga hizo mangoma, masaifa tumepiga piga kadhaa. Tulipatana hata na kina Swat hizo time. Swat kama mimi nilijuana naye tukitoa hiyo ngoma.
Okay.
Swat wa Ethic alikuwa sasa hiyo alikuwa amemaliza shule.
Yeye pia anajaribu jaribu usanii saa hiyo.
Anajaribu usanii mbaya, hata hakuna mtu alikuwa anajua kitu itaikama hapa. Kila mtu alikuwa njia yake tu. Kila mtu ilikuwa noma tu.
No.
Ilikuwa noma.
No.
Alafu lazima uambie mzazi ngoma umetoa.
Haya, ngoma ya pili sasa mkatoa yenye sasa wasee walisema, ai, na hii ni genge tu ni kali, ni gani?
Ngoma ya pili ilikuwa inaitwa Sparta.
Sparta. Bas.
Sasa tulikuwa tunaongelea kijana mwingine amepigwa kibao.
Alipiga kwa kofi umoja ikatrend mbaya. Ushaona mtu amepigwa kofi hadi akatrend.
Alipigwa kofi hadi ikatrend.
Akatrend mbaya, amekuwa star mtaani mzima. Hadi alipata ma following IG.
Ah,
Alipata 20,000 followers.
niandike aje Sparta?
Juu ya kofi, inaitwa Sparta Boondocks. Iko sawa hivyo. Ah, ni ya kwanza hiyo, ya kwanza, haiko kwa channel yetu.
Hii ya kwanza. Oh, iko kwa nini yenu? Okay.
Sasa ni ngoma watu hawajasikia hiyo. Sasa hapo tumetoa hip hop. Sparta.
Hii ni ngoma ya kofi.
Ya kofi. Hii tuliambia jamaa mlana ilipigwa kofi.
Boondocks Gang.
Kama fuckboy wanangori basi itaspata. Pa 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 basi itaspata. Kama fuckboy wanangori basi itaspata.
Ita Sparta.
Pa pa basi itaspata. Wanangori basi itaspata. Pa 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 pa. We, hii nilikuwa ya makibare. Unasikia hapo kwa papa?
Hey, kali.
Hapo sasa ilikuwa ni kija boy fulani hivi. Nasikia alichezea sizi ya boy anaitwa Sparta. Sparta akapea makiza Sparta.
Akakuja akamwambia this is Sparta.
Bas, elimuokota mbaya, ikatrend mbaya.
Uba alikuwa anaitwa Sparta kabla gongane ama aliitwa hivyo after aligongana?
Alitafuta amegongana.
Oh.
Akatrend mbaya. Usikie ati alidhani itakuwa, unajua Kenya? Kenya is the funny thing, hata watu alikuwa nadhani itakuwa police case. At the end hata ilikuta watu wengi walirepost hiyo kitu, ilimjengea jina. Siku hizi hata kuna wera mbaya. Siku hizi amekuwa msanii.
Umoja anajulikana mbaya.
Mbaya mbaya sana, anachora na tattoo, big up manze.
Juu ya kofi. Cheki pia mi by the way, hata mimi ukicheza na sister yangu nayo.
Alipiga. Lakini wewe ni tall man.
Kibare kaba.
Yako inakuja ikiwa na mawingu.
Inakuja ikiwa usikii yangu inaitangwa thunder juu inatoka juu.
Ah, Thundercough.
Buda usicheze na sister za watu hapa hii Nairobi. Pigwa na Sparta.
Manze sita watu ni noma. We, ni noma sana manze.
Ehe. Sasa hizo hatujangoja verse zao wengine kwa sababu hatutaki pia kucheza ngoma mzima hapa juu ya copyright, una get?
Jo.
Haya, noma noma. Ngoma next ikaitwa aje?
Ah, ngoma next tulitoa Rieng sasa.
Rieng, eh? Bas, sasa hii ndio ngoma I think najua sasa.
Tukatoa Rieng sasa.
Peleke na Rieng. Peleke na Rieng. Buda, hii ngoma tumeikanyaga, sikudanganyi.
Ah,
Tumeikanyaga kwa nyumba, kwa klabu, kila mahali. Alafu hiyo instrumental
Ilikuwa noma.
hatari. Nani aliunda hiyo instrumental?
Peleke na Rieng. Hiyo tuli download sisi. Sasa tungetumia ai.
Oh, nimekumbuka. Hii kitu ni ya Jamaica, si ndio?
Ni ya mse fulani tu Alvin Brown.
Okay. So mtu ulipa?
Niko Rieng. Ah, wewe mse tuli download akatutumia email nini nini. Tukarekodi hiyo kitu tu.
Ah, nice.
Peleke na Rieng.
Buda, buda, buda. Sasa hii ndio ile ngoma sasa hii. Hii ndio mlitoa, wasee wakasema hawa manyang'au wasijaribu kukosa kutoa ngoma ingine kwa sababu hiyo ni moto.
Sasa ndilikuwa unajua ngoma kitu fani, tukishoot shoot video hatukuwa na director. Tulikuwa tunajishoot, tulijishutia wenyewe, tulijishutia wenyewe.
Inakaa tu, inakaa.
Mbogi ilikuja.
Lakini sasa hii ni style fulani ya gengeton yenyewe ilikuwa easy, alafu unaona hawa say wako talented in as much as hauwezi fanya mavideo noma, bado unaona hii video ni kali, like inakubamba tu kwa sababu ya mbogi. Unaona venye wasee ni wengi.
Ilikuwa na Mbogi manze, wase walitoka mbali, kiasi wengine ametoka Intago nini Kibich, kuna mse alitoka Mlango, Gezo 45 44 manze. Ayo sasa alikuja hapo wengi manze, makarata tulitiwa JSU hiyo siku ya shoot.
Wale
JSU alikuja alidhani ni strike.
mmevuruga.
Tumevuruga mbaya, tumetoka mbio huko mbaya sana.
Cheki nyinyi, ucheki hawa watoi kama wako na 18 kwa sababu buda mnaweza kuja kujieka kwa noma.
Hata ni wabigi. Hata ni wabigi. Tunajua sasa si hatutangi mbogi hatujui. Sisi tunataka mbogi tunajua ni mbogi yetu, tuko na chop nayo shule.
Oh. Okay.
Sana tumemaliza nayo shule already. Tunawajua yani in person tunajua mpaparo wao.
Nice, nice. Inakuanga muhimu sana.
But kitambo ilikuwa noma, kitambo ilikuwa noma.
Utashtukia mama ya mtu anaku sijui koti polisi hapo.
Mbaya mbaya stories that we noma, unaweza pelekwa kotini ni.
Ah, kali. Ah, hiyo ngoma ilikuwa kali. Hiyo sasa ndio, hiyo ndio ile hatari yenye nilijua ya kwanza.
Alafu so next tulitoa ngoma fulani tulikuwa tumetoa, lakini tulikuwa na risk inaitwa Rombosa.
Rombosa.
Andika Rombosa.
Rombosa.
So hiyo ndio tulitoa next.
Hii.
Hiyo tuliona tulitoa juu hiyo.
Ni Rombose. Okay.
Ndio tuliona tusikuwe relevant, ikuwe ngoma different na hii gengeton different, hakuna gengeton kama hii.
Bado niko lit, niko rada na ma, niko rada na ma, bado niko lit, niko rada na ma, niko rada na ma, bado niko lit, niko rada na ma, niko rada na ma, bado niko lit.
Korada na.
Mama, tuko zile za yama, ukikaza bundata, side chick pia nazusha.
Noma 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 noma. Hatari sana.
Anakwambia kitu fani Jasper, unajua ngoma tukitoa maparo yetu walikuwa wanajua tunaimba genge tu. Tukakujanga na zile ngoma sasa tumeimba zile safi, zile fulani, zile I wish you nimekuchezea hizo na Sparta, tunaenda tunapeleka tunasema umetoa ngoma, ndio hii. Unajua mimi mara ya kwanza Jasper nikitembea mtaa, madhangu alikuwa anadhani, alikuwa shangaa mbona watu wananiangalia. Tunapita naye ananiambia, kwani watu wanakuangalia aje? Kwani ulifanya kitu mbaya? Ulifanya nini sijui? So madhangu hata alikuwa anadhani labda hata mimi niliiba mali, unaona? Ama kitu kaa hiyo Anashangaa msee ameingia, wanaangaliwa na watu sana.
Ajui kama mtu kashakuwa celeb.
Watu wanamuangalia, kila mtu anaangalia kama amesmile. Manze, hadi mimi mpaka nikashtuka nikashangaa rada. So ikabidi siku moja niko tu open kwa madheni nimwambie yenyewe hizi ndio mangoma tunaimba. Na at least hii si kama zile ngoma tulikuwa tunaimba kitambo ati hazipay. Ndio unajua ilianza kupay back ndio watu wakaanza kuisupport. Juu kama tungekuwa tunafanya team muziki na ilipi.
Alisema aje? Venye aliona watu wakirombosa.
Alisema tu wase, unajua kila mtu sasa, unajua after umeturn 18, kila mtu sasa ujipange tu.
Hapo ni ujipange, kila mtu na life yake. Kama ndivyo umeamua.
Juu hata walijibamba, hao ndio walijibamba hata wao, si ati kujibamba, walijibamba mbaya. Unajua club za
Mimi nakwambia kwanza watu wa 90s na 80s. Kwanza 80s.
Waliroromba.
Ah, vitu zilitendeka 80s. Hawatakangi kusema.
Hawatakangi kutuambia hapo.
Kuna mwanamuziki alikuwa anaitwa Michael Jackson.
Yenyewe
Na wase wengine tu hapo hivyo kadhaa kadhaa. Hawa na twist.
Ngoma watesa mbaya.
Sijui kama ushaisikia twist ya Kabaka. Buda kwanza twist za Kabaka zile dhambi zimefanya hii Nairobi.
Kabaka. Watu wametesa nao mbaya.
Vibaya sana.
Watakangi kutuambia manze.
Hivyo ndivyo watu walizaliwa hii Nairobi.
Alafu
Ah, no, no.
Hiyo ni 90 generation ndio ilizaliwa hivyo.
Bana. Haya, next.
Next tukatoa ilikuwa Madam. Tukatoa Madam.
Hiyo sasa hatari sana.
Tukafanya ngoma na wakali wao. Tukaamua kwa feature. Wakali wao walikuwa already wameonekana kwa mavideo za kina Ethic nini nini. Tukaamua kushikana nao tutoe ngoma. Sasa ndio Madam ikakuja sasa.
Yo yo, Boondocks gang gang. Yo, brr, gang gang, wakali wao yo yo.
Buda, hii ngoma ilinibamba.
Walai. Ujua chorea u madam, buda zimeraro uka dance, weekend ndio hiyo imelan, mkoba kilalisha unda plan, itisha hizo keg na majag, itisha mzinga bana zikikam, hakuna idhaa youth man we, odi kabisa turorie turorie, meda ufisi turorie turorie, alafu zikishika shuka na madam, shuka na madam, shuka na madam, alafu zikishika shuka na madam, shuka na madam, shuka na madam.
Hey, Hey, hiyo nayo, hiyo hata tusiongelelee.
Ilikuwa noma manze, Mbaya, ilikuwa noma.
Hiyo ilikuwa noma.
Actually ndio ilikuwa mara ya kwanza Odi kujiita Odi wa Murang'a. Ako unajua Odi alikuwa anajitanga Odi wa Murang'a.
Murang'a sijui.
Alikuwa anajitanga Frank. Odi anaitwa Frank. Alikuwa anaitwa Frank. Frank wa Murang'a.
Ah, zi. Sisi mtu tunatambua ni Odi wa Murang'a.
Hapo ndio alikaa na jina Odi wa Murang'a sasa after hiyo ngoma. Ndio watu wakaanza kumuita hivyo and then ikakuwa hivyo.
Na kali kali. Si unajua wasee inafikanga mahali wasee hata unaweza kuwa confused. Kama mimi sasa nikianzia nilikuwa naitwa Jasper Murume. And then sasa juu ya kuingia kila wakati nikisema Cash Money Baita Murume yo. Sasa watu wananitanga Baita Murume yo.
Nikastukia umeitwa hivyo. Sasa ongeze kwa jina mwisho huko.
Sazi, you know, it's been too long. Nimetumia Jasper Murume for too long.
Ukwange wala sehemu fulani wanatumianga wanakuanga na jina mingi.
Odi alichangamka mapema.
Na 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 na. Enyewe true, Odi mwanzo alichangamka hivyo.
Hiyo inafaa kuivo. Inafaa kuivo.
Kama hivyo.
Next.
Next kenye tulitoa ilikuwa inaitwa Ital.
Aital.
Ital. Ilikuwa ngoma yetu next tulitoa after.
Aital inamaanisha aje?
Ital inamaanisha poa. Niko fiti ama fiti.
Oh, niko Aital.
Niko poa.
Kali.
Niko Ital.
Genge la Boondocks.
Weka weka ingine ongeza ingine.
Wa!
Dara dara hiyo puni alisema. Ni msupa ama chura bado ako.
Sababisha tu wakunywe aidha wako. Tu wakunywe, tu wakunywe, tu wakunywe. Tu wakunywe, tu wakunywe, tu wakunywe.
Tuwakunywe,
Tu wakunywe, tu wakunywe, tu wakunywe.
tuwakunywe.
Tu wakunywe, tu wakunywe.
Ital.
Nilikuwa jam sana ndio nakam. Si hawa watoto si wanapenda vitu tamu. Sababisha tu wakunywe aidha wako.
Ital.
Tu wakunywe, tu wakunywe, tu wakunywe.
Ital,
Tu wakunywe, tu wakunywe, tu wakunywe.
Ital.
Tu wakunywe, tu wakunywe, tu wakunywe.
Ital.
Tu wakunywe, tu wakunywe.
Noma, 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 noma.
Manze. Tulikuwa tunawatesa mbaya hizo time manze.
Kali. Ehe, ehe.
Tunaambia tunawakunywa mbaya.
Kuwa kunywa ital mpaka wanasema ital.
Mpaka waseme aital.
Kali. Ehe, next.
Noma sana manze. After hapo nilikuwa na ngoma fulani, ni already nilikuwa featured.
Eh.
Ilikuwa inaitwa Luta.
Aluta.
Kina Uchungulo manze.
Ehe.
Big up to Uchungulo manze. Hiyo ngoma ilini boost mbaya sana manze.
Bana. Eh.
Hiyo sasa ndio wase wengi walinijua nayo sasa.
Eh. Alafu hii video sasa sidhani kuna video ingine safi kuliko hii before earlier.
Kama Exray. Hiyo ngoma ni noma. Ndio ilikuwa ngoma ya kwanza ile ka standard.
Nani aliwapigia hii video?
Ivan Odi.
Ati anaitwa?
Ivan Odi mwenye anashutia sasa hii na Tanasha Donna.
Oh.
Aluta.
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 Aluta. Aluta. Eh. Hiyo sasa ni ile mbaya.
Manze ilikuwa mbaya, hiyo tulikuwa tumechafua mbaya sana, mbaya mbaya.
Hatari.
Hatari sana manze. Hiyo ngoma iliniundia jina nikikama nikiwa peke yangu.
Ehe. Hiyo ngoma ilikufanyia nini?
Ilinimekia jina mbaya. Sasa unajua kila msee unajua kwa hiyo time.
Juu hiyo verse umechapa hapo hivyo.
Manze kitambo nilikuwa natembea kwa mtaani watu wananiita BOONDOX manze. Kuna mtu ananiambia ni aje BOONDOX?
Sasa hiyo anakuita Exray.
Siku hizi ni Exray. Hiyo stuff ya Tanio ilikanzia hapo.
Ah, kali. Kali manze. Kali manze. I think inakuanga poa pia. Unaona kama sasa hivi venye tuko hapa hivi, kila msanii kwa BOONDOX GANG anafaa kujipush kivyake.
True, true.
Ndio kila unajua mafans pia ubambika wakijua personalities.
Personality ya msee, true, true. Hiyo ndio kitu tutadu.
Lakini hiyo nayo mnakuwaga sawa. Hiyo kila mtu ame stand out kivyake.
Anya manze, shukran.
Ehe, ehe, tukaingia wapi?
Hapo after hapo tukaingia ngoma fulani inaitwa Kalongo.
Kalongo.
Tukafanya na Gwash. Fatboy Gwash.
Ah. Ehe. 638K views, 683K.
Basi guza minyoo, Basi minyoo, Movie za leo bana ni manginyo. Fome maodi na pia mayo.
Ngoja, ni nani anasemanga hizo tu sauti? Wacha finyo.
Nani ni odi?
Ah, nilijua.
Odi Murang'a na kugama, Odi Murang'a hizo vitu za ngongo zimwonyesha imbe hivyo na unaongea Justin Bieber.
Acha finyo. Zinawezanga. Unaona hiyo kurusha yako kanini hapo hivyo.
Ba kufanya.
Mtu hawezi amini ni Odi wa Murang'a.
Finyo. Manze ni Odi Murang'a manze.
Noma.
Odi Murang'a kuna talent nyingine. Lugua kuje na pong. Si amangeus. Hiyo mchezo cha baba, cha mama, Si amangeus wanapenda hiyo story cha baba, cha mama, Hiyo story cha baba.
Ah. Cha mama. Kali. Noma, noma, noma.
Noma manze.
Bro, sikuwa nimesikia hii ngoma.
Tulipeleka wasee Kalongo hiyo time mbaya.
By the way, sikuwa nimesikia hii ngoma.
Hii ngoma tulirecord hiyo time tulikuwa na record hizo madam na nini.
Eh.
So releasing yake ndio ilikuwa ilitoka after time ya Luta.
Oh. Kali, kali. Nitakuwa nacheza hiyo sasa. Imenibamba.
Hiyo ni noma.
Ehe, ehe.
Tukatoa ngoma inaitwa Mavitu.
Mavirus.
Mavitu. Tukatoa na DJ fulani anaitwa DJ Slim B. After hapo sasa ndio tukajua sasa tulikuwa tunatry kujichallenge. Unajua sasa kuko relevant ilikuwa the only big deal.
Eh.
Yo, wende shikisha, nikuchachisha, mtaka ndo mtaka kegweni mapiza, nikufilisha, ex nikulipiza, nikuguzisha, rongo nikipuliza, niko mashisha, nikushuka nao nao bila mavisa, niko magiza, nikumaliza, feka au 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 bila bakisha, ati ule dem cute nako vitu, ati ule bad nako vitu, ati ule bad sponyo nako vitu, juako vitu, la pigwe kitu, juako vitu, la meze pitu, yako vitu, wala pigwe kitu, juako vitu, wala meze pitu, shash na hiyo kitu.
Onyesha. Ah. Ako vitu. Ko vitu. Hey. Hey. Ati. Hey. Ah.
Manze ilikuwa noma jo.
DJ Slim B.
Manze.
Hatari sana, hatari. Hiyo nayo, hiyo inakuwa kwa playlist.
Big shout out kwa wase. Iko fine ngoma.
Yuko juu mbaya.
Hii ni ya watu wa madudu manze. Watu wanakoga madudu.
Ehe, ehe.
So after hapo tukafanya remix ya Ring na hapo sasa ndio ilituamua. Ring remix manze, DJ Jones alinipigia simu. Ilikuwa tumechill tu mtaani tumechill.
Ah, hiyo sasa unaona hiyo ngoma bro, hiyo sasa.
DJ Jones akadungia tenje, akakuja akaniambia ni aje manze, tunafaa tufanye remix manze.
Tum chui kum pum tum chui kum pum tum chui kum pum.
Lazima tungepiga remix manze.
Hiyo kitu bro.
Rankada alikam through vibaya.
Hiyo ngoma tumeikanyaga.
Jegede akaipiga vibaya.
Jegede naye namuaminia mbaya.
Manze, Christopher akaipiga vibaya. Yaani kila mtu alipiga kidesign manze.
Na Christoph. Ai, Christoph bana. Umse utama mistari akiwa serious.
Yeah. Msee bana, msee alikuwa amenibamba mbaya. Walimada hiyo kitu fine bana. Kila mtu alikam through fine.
Yupenda venye yu anza tu.
Ilikuwa Mavixen walichachisha vibaya sana. Alafu ilikuwa manze.
Hiyo gari hiyo na hizo mabati hizo.
Alafu ilikuwa ngoma yetu ya kwanza manze, ngoma quality unaona.
Na udem, hii kidem kinaitangwaje?
Hiyo fulani wa anaitwa Munira.
Mnira.
Toa Munira Stagal. Nawapeleka na rada, nawapeleka na rieng.
Kama hauna rada mzee ya beli sharieng. Hapa ni kusakata sakata kamsakata. Shika yoyo kamata kamata kamsakata.
Hapa ni kusakata sakata kata kamata. Buda buda buda.
Ni madamba.
Huyu jamaa anakuwaga sawa. Hii ngoma sasa, hii sasa ndio ilifanya tukajua hawa vijana hawa sasa hawarudi.
Mtaa ilikuwa ngori jo.
Hawa ni kusonga tukisonganga.
Remix ilikuwa big time, ilikuwa noma manze.
Hiyo remix ilipigwa. Nani aliorganize hiyo kitu? Nani alisema tupige remix?
VDJ Jones
Ndiye aliwapigia kisimu fulani.
tuambie ngoma manze inafaa remix manze. So tuka come up, alikuwa na list ya artist kadhaa. Tukaamua to choose Christopher na Rankada kwa hao artist wote, alituma list.
Nice.
Alituma list kubwa lakini
Nice. Mkafanya ile kitu.
tukafanya ile kitu.
Mlinichuja nyinyi. Najua nilikuwa kwa hiyo nini. Mimi na Khaligraph ndio tumeshikilia hip hop hii Nairobi.
Wewe ni OG.
Unji bana. Tunafaa tutoe moja na wewe bro.
Wallahi inakaa msee ati nini.
Ah, kali.
Aya, after hapo tukafanya Boko Haram sasa.
Boko Haram. Bas. Nakumbuka hii siku.
Tukawapeleka sasa Ngong. Tukawapatia za Ngong hapo, tukawafungia vizuri. Hapo Sadafu akakuja vifine.
Sasa wacha sasa ni confess. Nilisikia, niliona kuna msee aliniambia Boondocks kuna ngoma wameachilia inaitwa Boko Haram. Nikamuuliza aje sasa, sasa Boko Haram pia uko sure Boko Haram ni jina ya kuita ngoma? Bro, nikafika nyumbani, hufa yangu haikuwa imeharibika. Sasa hii imechapa.
Ilikuwa sawa, ilikuwa sawa.
Bro, siku hizi hata huwa sienjoy muziki man. Hiyo hufa nafaa kutengenezewa.
Ilirarua hiyo siku.
Sijui, niko sure ni ngoma zenu zimeharibu hiyo ufa yangu, sikudanganyi.
No, manama.
Cheki, nilicheza hiyo ngoma nikasema cheza tena. Ilikuwa kali.
Big up manze, big up.
Hatu nyama ninuse huko.
Namba nyeusi.
Huyu nyama ninuse wa Katela anafanana tu hivyo hivyo.
Gani hiyo?
Ni dem. Ako kadem.
Yeah.
Ako kadem kanajua kudance.
Manze nikadem, nikasizi kangu kadogo.
Kasisa kako kadogo. Oh, kanapenda utomboy utomboy hivyo.
Kanapenda utomboy manze. Sasa unajua siku hizi life ni
Anaendanga anakanyanganga. Huyo naye anapeangwa shoti yake peke yake kwa TV hivi.
inabidi jo. Ni mtu wa kuchachisha mbaya.
Anazikuendanga mbaya. Ako sawa.
Ananibamba mbaya, anaitwa Sweet Rachel.
Nice. Boko Haram. Haina ilikuwa hatari. Hatari, hatari kama fire.
Noma sana manze.
So far Hiyo ndio ngoma yangu number 1 tangu tuanze kucheza.
Hiyo ni namba yako number 1. Boko Haram, Boko Haram ni noma, hiyo ndio ilitupigisha TV eh.
Hiyo ndio number 1. Unajua ngoma zenu ni kali, sasa unaweza pata umejipata kwa ngoma fulani unasema ndio number 1, alafu unafika kwa nyingine unasema ah, achana ile hii ni.
Hii ndio noma.
Hiyo na iliniweza hiyo.
After hapo tukapiga Madogodhanyo. Madogodhanyo
Mkiwa na nani?
Na KRG.
Lakini sasa hiyo ilikuwa ya yenu ama ni yake?
Ilikuwa kwa channel yake, ilikuwa kwa channel yake.
Ah, kali. Digi digi madhogodhanio gudigidha.
Lakini ilikuwa tulirecord actually the same day. Siku tulirecord Boko Haram ndio tulirecord Madogodhanyo.
Okay.
Yeah. Seni pay ai ako soko na nadai nifike bei ai niko tu mashada nako tei ai njoche na kingora si wagotei
Madhogodhanio gudigidha.
godigida gedigidi madogodhanyo gedigidigi madogodhanyo godigida harufu kama shada zikinais gedigidigi madogodhanyo godigida
Digi digi madhogodhanio gudigidha. Digi digi madhogodhanio gudigidha.
gedigidigi madogodhanyo godigida harufu kama shada zikinais.
Harufu kama shada ziki nice kumimina. Harufu kama shada ziki nice kumimina. Ziki nice kumimina ni kumaanisha nini?
Ikizinaisi imeshika mbaya ni kuchachisha.
Kumimina. Oh.
Kuchachia odi odi na kujanga na majina zingine.
Mi kumimina naona ni kama unaona wakati
Nakujanga nini?
wa kusanifu. Ah, kali, noma noma. Ehe, tukaingia wapi pale?
Ah, tukaingia ngoma next tulitoa ilikuwa inaitwa next ni Kidole.
Ah, kali.
Kidole.
Kidole.
Kidole ka come through. Kidole sasa ndio ilikuwa wewe kilikuwa ingine mbaya sana.
Hiyo sasa iliwashika vibaya mtaa.
Mbaya mbaya sana.
Naijua sana hii.
Red Design Makorino akiwa jaba.
By this time mlikuwa mshajua strength ya Wambo ni smile. Buda mlimseti kwa kamera.
Eh, manze. Ni director, hata director alimseti mbaya.
Ah.
Alimseti kwa video vinoma. Ugu mapunyeto ni afadhali usijigune. Kai huwezi pia unaweza. Yo kaka usishuku. Tuk tuk.
Hatari. Sasa hii kidole kwanza kabisa ni gani? Juu mimi nafanyanga hii ama ni hii? Juu mimi naona unafanya hivi. Kidole inamaanisha hapo sawa.
Kidole ni ile unajua ile mtu yake wa kitambo ukifanywa kitu unafanywa na mtu huyu unaambiwa kidole kiumia.
Oh, kidole.
Ukikanyagwa kitu ulikuwa unaambiwa na ukiwa mtu ulikuwa unaambiwa na mabeshte wako aje kidole. Yes, kidole sambusa.
Sambusa. Ndio hiyo?
Sasa ni kidole sasa.
Ah.
So ni Red Diesel Makorino akiwa jaba kidole.
Kidole. Ah, noma noma noma. Sasa mimi nainuanga tu yoyote, nainuanga hii.
Ukasikizie.
Noma noma. Eh, hatari. Ehe.
After hapo tukakuja ngoma yetu next ilikuwa kuna zile tulitoa, kuna EP tulitoa ilikuwa inaitwa ya EP ya Modoman.
Eh.
Lakini sasa ngoma yetu sasa single next ilikuwa inaitwa Sidonyo.
Sidonyo.
After hapo, after EP.
Sidonyo. Sidonyo. Eh, buda hapo nao mlipiga luku fulani ya church, alafu mkachukua kalingalinga fulani. Hii ni idea ya Odi wa Murang'a ya zile nini za kwao.
Ba tuko hii ya Legio Maria na Wakorino, idea ya Wakorino na Legio Maria.
Eh. Ah.
Tuona imagine Mokorino na Legio Maria wajaifanya collab kwa nini?
Wapatane, wapatane.
Wanafaa collab.
Magix Enga on the beat.
Forward, forward, forward,
Forward.
forward, forward.
Forward.
At your teeth, alert.
Forward. Forward. Forward.
At your teeth, alert.
Forward. Forward.
Sio sidong, hini.
Forward. Sidonyo.
Sio sidong, hini.
Sidonyo.
Sio sidong, hini.
Sidonyo.
Iva kimali adiwisha mehomo.
Kali.
Tukaingia wapi mle?
Hiyo ndio ikakam hiyo. Sasa corona ikakuja. Tukashangaa sasa tutafanyaje manze, tujue hii corona ni ukweli ama ni corona boy. Tukaamua sasa tupeleke wasee na mtaratara ya story ya corona. Hivyo akaningori ni 2020 tukatoa sasa 2020. 2020 tukapeleka wasee na rada.
2020 ama 420?
2020 kwanza alafu sasa 420 sasa. Kuna tulitoa 2020.
Okay.
Ilikuwa inapeleka na wasee na rieng ya corona. Kaa chonjo na corona. Naona sasa ilikuwa hiyo design kaa hiyo.
Okay. Ministry kuna kitu waliwarushia ama ni ufala?
Hiyo tujo imenunulia watu magari kama hizi. Kuna watu wako na magari kama hizi.
Watu wamenunua magari lakini haziwafikii.
Na waimbangi, na waimbi.
Na si wasanii.
Watu wako na magari kama hizi na watu waimbangi.
Sawa watu wangu, haina noma. Wacha vijana waumie.
Siku itafika tu.
Siku inakaa. Siku moja tutaambia gava tupataneni tao ngumi. Tupatane Uhuru Park.
Kwanza siku hiyo nakuja na kina Omosh wa mtaa. Unaona?
Na nani? Na tukuje na Sparta.
Wanakuwa wamejaa ngori mbaya. Na Sparta. Sparta watrendishe mbaya.
Noma. Nani alifanya hii video?
Ilikuwa nani? Ilikuwa anaitwa Jijo Drum Beats. Jijo.
Okay.
Wait a minute. 2 weeks ago was just like a movie. Staro alimop toka Kenya na virusi. Jet Li, Jackie Chan, vako za upuzi. Kazi kwa vijana, hiyo ni proverb. Jobless corner, hiyo ndio ni slogan. I'm a free man, Corona chia Morgan. Reggae iko Thursday, sikiza kina Morgan. Heritage for real, meditate na me, can't relate with you. It's a scam for real. Siwezi ngoja labda hii iko.
Ka virusi Sani tena sina hadi unga na mwiko.
Ukisneeze morio hapa mita toka kijiko.
Naka ni Chavez Buda, acha vitisho.
Leave Caesar
What belong to Caesar.
Amen. Kenya wako prede
Na Pastor Nganga, amen.
RIP.
Amen.
Gengeton.
Amen.
7 confirmed.
Million wamebaki, amen. 7 billion shillings still not confirmed.
Kali. Noma, noma, noma. Noma. Wakati nimesema amen ndio wameniruka bana. Hii ni sawa. Nimesikia vibaya. Ah, kali. Ehe.
Jo.
Tukaingia wapi? Tukaingia wapi?
Tukapeleka wasee sana rada ya The Hub. The Hub, unajua The Hub?
Tukaingia pale 420.
Tulikuwa tarehe ilikuwa mwezi wa 4.
Tarehe 4. Mwezi wa 4 tarehe 20.
Tarehe 20.
Of course.
Na masaa ni ile masaa yake.
Masaa ni ile ya saa 10, saa 10 pale na 20.
Saa 10:20 tukaamua tutoe ngoma moja hapo safi sana ya kuonyesha wasee jinsi ya kukuza mazingira.
Bure sasa kama kuna ngoma yenu imenishika saa hii sasa. Achana na hizo zingine tumecheza. Hizo tushazikanyaga. Hii nayo sasa kuna venye.
Hii ni jinsi ya kukuza mazingira. How to conserve environment.
Noma, noma.
420, 420.
Magix Enga on the beat.
Inachwani kwa pori. Nakafiko area I'm worried. I never tell all my story. Na penye miunyanya and I'm sorry. Bring back the lighter, Rastaman do, Rastaman them, Rastaman go there, bring back the lighter, Rastaman do, Rasta commando, nina shash commando mati.
Bro, hii ngoma mlipiga.
Ijo.
Hii ngoma mlipiga. Unaona hiyo venye mliweka vocals? Inakaa ni bro, hiyo kitu ni tamu kivyake tu. Hiyo ngoma ni kali.
Una unique yake.
Kuna part huyu mzee anafika anasema hapo VIP. Hapo VIP.
Hapo. Unajua sasa Alikuwa anatafuta code.
Hapo VIP. I'm the youngest.
Unajua sijui watu wanatafutaga nini. Usiona mtu wa kuimba kwanza watu wa kuchezanga gitaa wanapikaga bass fulani wanatulia hivi. Nasikia tu mtu ameanza "Oh, ah, hatujakuja vizuri.
Oh, oh.
Ah."
Hapo VIP. Hapo VIP.
So unashangaa huyu msee anataka kusound nini? So useme tu ah. Hiyo story ishe manze.
Alafu sasa kitu fani ni ati after amefanya hivyo kitu yenye alisema next. Yaani Odi wa Murang'a tu wasee wanakuanga tu wamengoja wacha usikie kitu anasema. Hapo VIP, I'm the youngest motherfucker.
Chombaya.
Kando yangu makama. Buda, ehe, tukaingia wapi?
Tutoyo tukapelekana sasa na rada sasa ya TikTok.
TikTok. Ehe.
So next tukaambia sasa hapo jiform site tumecheki kila mtu unajua kila mtu ako TikTok manze.
Sasa kila mtu ako TikTok bana.
Shangaa rada ni gani manze?
Manze.
Tukasema hai.
One month ago.
Tukatoa TikTok sasa.
Domrang.
Magix Enga on the beat.
Dempoka home, vidole kwa com. Sikile tema kitepa na search porn. Condom, malize ndom. Utaziwasha dimjwe ni form.
Hip hop. Sifanya ngoma zote mpaka hip hop. Nashigo wakeridho.
Gati RP kwekus nilichimba nina kaplata ya
Wa Murang'a.
Anaitwa ule kijana wa kule Murang'ani.
Murang'a huko kuna Murangangian.
Eh.
Murangangi, unajua ni watu wa Murang'a wanajiitanga Murangangian.
Kali. Oh, the Murangians. Murangangians.
Murangian sasa wa Kikuyu wanaitanga Murangians.
Nilisikia hao ndio wale wa Kikuyu serious kwa wote. Hadi ndio wamejaa kwa redio.
Yeah. Ana kwa amejaa ngori mbaya. Unajua ukienda hiyo base unakuta mtu amejaa, amenikaa amekasirika yani unaweza mwambia pole.
Eh. Eh.
Unaweza patana na mtu umwambie tu pole kwa barabara. Ndio amebonda hadi mang'aa. Ndio unaona anakaa Murang'a.
Ehe, ehe. Hadi wa Murang'a. Ehe, sasa hii tuko wapi?
Mang'aa. Asa after hapo tumekaa mjuzi sasa. Leo nimetoa ngoma fulani sasa inaitwa Stingo.
Leo umeachilia YouTube?
Leo nimeachilia tu leo.
Walai.
Ni noma mbaya, ni noma sana.
Acha tucheki. Stingo.
Inaitwa Stingo.
Mbona unasema umeachilia? Kwani umeachilia solo?
Ilikuwa solo, tumeanza kufanya ma single feature.
Okay.
Audio Murang'a ametoa yake moja previously. Mi yangu ndio imetoka leo, Mados, alafu next anatoa yake sasa.
Okay. Lakini bado mko pamoja?
Pamoja tuko sisi hatujaachana hata.
Ah, nice. Sasa ni wewe na sasa na wasee wengine makolabo hivi eh.
Madansa nini nini, tunataka ku feature ku involve watu wengine bado.
Nice.
How are you, sir? Ni mali safi. Leo niko ngwati za Mia Khalifa. Yule ameshinda kabisa.
Anataka hadi kwa Nissan.
Atipupu ati ndani ya kanisa. Anataka mastingo. Stingo, stingo, stingo. Akibeni mastingo. Stingo, stingo, stingo.
Ah!
Stingo.
Sasa ndio nimeget mali story imetoka.
Hiyo story
Mimi mama yangu hakunizaa hivyo nikuje nikufia Nairobi juu ya mastingo. Eh, udema anauanga.
anataka helicopter, anataka helicopter, anataka sijui stingo gani. Manze yule dem aliongea.
Udema aliongea hadi tukaanza kumfeel.
Na tukafeel hiyo part yake, nikamtoa ngoma manze.
Kali.
Watu wasikatsike.
Stingo.
Stingo.
Na kwani wewe ni msanii nataka mic yo, twende hii side.
Ati?
Staki ya dogi nataka bite. Akinipea leo ni mababu na ti u u a a a a a. Kigugumizi leo ati gugu gaga gaga. Amote nataka za Mkamba. Nikuja na panga. Tawashwa na njwanga. Na kuua makanga leo kuku inakulwa na kanga. Anapenda ya varanda. Jumchuma inakanga. Nafanya nateka machwara. Nilibonda na kigomba. Nimebjuma doba. Kibaka. Magomba. Kigwegwe. Leo bibi harusi.
Leo niko ngwati.
Zamia Khalifa.
Kali. Kali. Hiyo inaingia kwa playlist haraka sana.
Jo. Hii ni noma, hii ni noma sana.
Ah, hapo tuko pamoja. Bro. Kuna ngoma mingi ingine umetoa?
Ngoma ni mingi zinakaa sasa hii imeisha eh.
Najua mangoma ni mingi. Najua kuna yenye hata ile ya nani?
Kuna nini na kampuni nini?
Ile yenye mlichapa na Magix Enga. Mkiwa mavitu nyote nyote.
Mambicho. Mambicho ilitoka sasa, hata Mambicho ilikuwa hata before Kidole.
Eh. Ah, ilikuwa noma.
Ilikuwa noma, watu walikuwa mavitu mbaya, big shout out to Magix Enga.
Ilikuwa noma manze.
Tulirecord tukiwa madudu.
Cheki jo eh. Asante man. Asante, thanks for coming.
Eh?
Eh, ambia mabeshte zako akitaka gari ni hapa hivi.
Shukran. Oya oya cheki, kuna gari fulani hapo zinaitwa, kuna bei fulani hapa ya kubai mamuti.
Autopedia. Si ndio? Eh.
Nimekuja hapa hivi, mkuja hapa mcheki magari fulani, kuna malambo, msiogope.
Autopedia. Eh.
Autopedia manze, kuna gari zingine na manoma hapa hivi.
Eh. Eh.
Hapa ndo hapa hivi by the way, hapa hivi sasa ukizaleta hata mngeo hapo mwambie ati unajua acha kwambie kitu moja, unajua mademu wanapenda do kushinda hata kitu yote, unaona?
Eh. Hiyo ni ukweli. Eh.
Hapo ukizaleta demu mnunulie gari yako moja, mimi nakwambia roho unapatiwa yote.
Hiyo ni yako sasa.
Unapatiwa ujiweke kwa safe. Na ujipatiwa ujiweke kwa safe manze, Autopedia manze.
Eh. Bro, mnaenda wapi? Mnaelekea wapi?
Ni base ya kubuy moti sasa hii. Sasa hii nafikiria kwenda base ya jaba hapa hivi.
As in sio sahi, like
Yeah.
BOONDOX GANG. BOONDOX.
BOONDOX GANG manze, tuko na mangoma zina come through. Mangoma zina come, zina come, zina come, zina come. To next month tuko na ngoma tunatoa kama BOONDOX.
Okay.
Kuna bado project fulani next week August.
Next month ni next week.
Tuna project kadhaa, maficha kubwa kubwa zimeweza manze. Zitaweza, zitakam. Tuko na mavitu kadhaa, tuna movie tuna act bado ina come through.
Hadi movie.
Tuko na kimovie fulani.
Noma. Noma.
Kimovie hivi.
Mmekasirika?
Tumekasirika tunaingia kiustero.
All the best man. All the best. Mimi najua mtapiga hiyo kitu.
Manze.
Hamjakam all this way alafu mkuje mtuachilie tu hivyo juu sisi tuko nyuma yenu mbaya.
True. True, true, true.
Sisi ndio ile sasa genge ni ya BOONDOX, genge ya BOONDOX.
Na nikuulize hii base inakuga na base fulani hapa hivi nini? Watu wananyongeanga.
Okay.
Kunyonga gari yani.
Huwezi kosa. Huwezi kosa mtu wangu. Wale wa kunyonga
Kunyonga mnanyongea gari yenyu hapa hivi cheki.
wanyongange. Bro, thanks a lot man. Thanks for coming.
Shukran manze, Murume.
Tupige kamoja bro.
Murume ndo unafaa ufanyange hizi mashow na jaba. Unajitaje Murume na jaba? Hapa inafaa kuwa na jaba imejaza kwa hii gari hapa.
Ubaya wa jaba, jaba itakagi story za show ya kamera.
Lakini Murume, hizi gari kama hii utabebea jaba Murume?
Jaba ni ya sikia.
Unabebeanga jaba.
Bro, iko na manini hapa hivi.
Iko na mali safe huku chini.
Iko na mavitu za kuweka hadi hapa mtu wangu huoni. Hapa ni place unaingisha hadi mkono ndani hivi.
Hii asubuhi saa 10 tunapatana na wewe hapo mbaya sana.
Vibaya sana. Ni venyewe sitakangi kuweka sana story ya jaba yangu kwa kamera kwa sababu unajua ukitafuna pia alafu ucheke.
Aya. Aya. Si ni hapana, ni environment.
Jaba si ya kamera. Jaba haiendanishangi na dem na kamera.
Conserve. Kuna mademu, unajua cheki ukikula jaba unaingiza dem box mbaya. Aya, mbaya, zinza kuonyesha sasa you are one in a million.
Ngumu. Unaweza by the way kwa sababu ya confidence. Lakini sasa make sure pia amekula hiyo.
Tutafuta juice yake. Inaweza weza mbaya.
Manze. Kali jo. Thanks a lot man.
Tena sasa acha nini nikupeleke Murang'a kwa Mang'ang'o.
Asante kwa come. Safi bro.
Sawa sawa manze.
Thanks a lot.
Haina noma, tutabonga manze.
Kaa chonjo.
Big up.